Karibu tena watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media hapa nchini. Nimeweza kujaja studioni ili niweze kukusogezea yale ambayo yamejiri. Kile ambacho nakuomba tafadhali ni muda wako na sikio lako. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutuwezesha tumepatana hewani, kipindi ambapo tunalonga 1 2 3 tuweze kufahamishana yale ambayo yamejiri. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Karibu twende kazi. Investors kwa lugha ya Kiswahili, wawekezaji wameweza kugura taifa la Kenya, ukipenda wameweza kuhama baada ya kutaja kwamba Bwana William Samoei Ruto hajaweza kuwapea favorable climate ya kuweza kufanya kazi. Is it favorable climate ama favorable environment? I think ni environment, wachana climate. Climate ni yake Mwenyezi Mungu. Hajaweza kuwapea any environment ambayo ni nzuri ya kuweza kuchapa kazi. Na hawa investors ambao wameweza kuondoka hapa nchini ni wa uchukuzi ama ukipenda transport. Kwa hivyo ni wale wawekezaji ambao unakuta mfano wanatoka Marekani, Canada, United Kingdom, India, China, wanakuja hapa hapa nchini Kenya, kisha wanafungua kampuni zao za uchukuzi. Mfano wananunua mabasi, unakuta kwamba anafungua kampuni, ananunua mabasi ya uchukuzi zaidi ya 100, alafu anasajili kampuni yake. Katika ile kampuni ameweza kuwaajiri wafanyakazi, analipa ushuru kuelekea kwa serikali. Lakini sasa makampuni hayo yameweza kufungwa na kuelekea katika mataifa mengine kwa kile ambacho wanataja kwamba Bwana William Samoei Ruto, rais wa taifa la Kenya, hajaweza kuwapea environment ambao ni favorable kwa uchapakazi wao. Karibu tuweze kuangazia ni nini ile ambalo wameweza kusema. Wacha nichukue fursa hii ni kushukuru mtazamaji wetu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media kwa sababu bila ya uwepo wako hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo sasa hivi. Kwa hivyo wewe ni mtu wa heshima tena zaidi, unafaa kushukuriwa, yaani kupewa heshima na kuweza kupewa thank you, very important. Cha pili, wale ambao ni wageni, chukua sekunde yako moja upige subscription, ulike video, bonyeze kengele. Bila shaka mambo mengine wewe niachie tu, niweze kukuelezea. Matatu bosses reveal why investors are ditching matatu industry in Kenya. Nasikia hawa ambao maybe matatu au matatu wenyeji wa matatu hizo zenye unaona zinapita pita hapo karibu na wewe wameweza kutuelezea mbona investors ama ukipenda hawa wawekezaji wameweza kugura Kenya, wameelekea rubaa za kimataifa. Je, Ruto ameweza kufanya nini? The matatu sector has been one of the most affected industries owing to the steep rise in the cost of fuel in the subsequent months that has led to a tough economic environment. Unasikia mtazamaji wangu, hii sekta ya uchukuzi imeweza kuathiriwa hivi karibuni ama imeweza kuathirika hivi karibuni. Na hii sekta ya uchukuzi wameweza kufanya maamuzi yao, maamuzi ambayo si mazuri. Unaniona mtazamaji wangu, kwa kile ambacho wanasema kwamba mazingira ya kibiashara si mazuri, na unaelewa kwamba kipindi ambapo maybe investor wa matatu atakapoondoa matatu zake kwa barabara, mtazamaji wangu, sisi ndio tutaathirika. Maybe hatuna magari, si ndio? Tunategemea hayo magari yanapita hapo hivyo, maybe yanakuchukua kutoka step moja kuelekea nyingine, inakuchukua kutoka eneo moja kuelekea nyingine. Sasa kipindi ambapo watafunga kampuni za hapa nchini, utakuta kwamba zile kampuni ambazo ziko zenye zitabaki chache wataongeza bei. Unanielewa? Unaelewa kwamba kipindi ambapo makampuni yako mengi ya uchukuzi, unakuta kwamba kampuni A ikaweka kwamba kutoka Nairobi maybe mpaka Kisii ni shilingi 1000. Kampuni B wakaweka kutoka Nairobi mpaka Kisii ni shilingi 1500. Hadi kampuni C ama ukipenda kampuni C ikaweka kutoka Nairobi mpaka Kisii ni shilingi 1800. Sasa utakuta kwamba Wakenya wengi wanakimbilia kampuni A kwa sababu bei yao iko chini.
Kampuni A and B zifungwe, imebaki kampuni C, si ndio? A ilikuwa ni 1000, B ilikuwa ni 1500, alafu C ilikuwa ni 1800. Bila shaka kampuni C itaongeza bei ya uchukuzi, hata itaweza fikisha 2500 kwa sababu ni yeye, ni hiyo kampuni peke yake ipo. Watu wengi watakuwa wanang'ang'ania kuweza kupata nafasi, na unaelewa kwamba kipindi ambapo demand iko juu wanaongeza bei, unanielewa? Sasa hawa watu ambao wanaitwa investors wameweza kuondoka katika hiyo sekta ya uchukuzi hapa nchini. Stakeholders in the matatu industry have expressed frustrations over the cost of doing business, which have crippled operation for many investors who are opting to flee the industry. Mazingira mabovu, mazingira ya kibiashara, kiuchumi yameweza kuwafanya watu hawa kuondoka katika sekta hii ya uchukuzi. Unaniona? Na wameweza kutupea sababu ambazo zimeweza kuwapea ama zimeweza kuwafanya wao kuondoka hapa nchini. The situation has further escalated with matatu owners facing auction or jail terms for defaulting on loans. Mfano, utaweza pata mjasiriamali akatoka rubaa za kimataifa akaja hapa nchini akanunua basi moja mbili akaanzishia biashara, si ndio? Na unaelewa basi, mtazamaji wangu, ni zaidi ya milioni 5, 6, 7. Anunue mbili aweke kwa barabara, aone ile biashara iko vizuri, aende achukue loan maybe anunue gari tatu, akisema kwamba maybe paia haya magari tatu nitakuwa nimekusanya hela, nimelipa ile loan ili nisikuje nidaiwe. Lakini sasa kutokana na hali mbaya ya kibiashara, uchumi, kampuni hizi unasikia zimeweza kufanya nini? Zimefunga. Kwa sababu gani? Hali ni mbaya, uchumi ni mbaya. Na kipindi ambapo wao wanafunga, unakuta kwamba hawajawahi make profit. Kipindi ambapo maybe wanaongeza mafuta hapo kwa barabara, unajua watu wanasusia kupanda magari, na kipindi ambapo watu wanasusia kupanda magari, yale magari na yao yanaathirika, kwa sababu kuna dereva anafaa kupata mshahara, kuna conductor anafaa kupata mshahara, and then zile zingine wachukulie the owner of the matatu, na yeye the owner of the matatu atoe ka profit kidogo, alafu zingine achukue alipe loan. Sasa kipindi ambapo Wakenya wamegoma kupanda zile gari, unakuta kwamba matatu owners wanaathirika, na kipindi ambapo matatu owners wameweza kugoma kulipa loan, maybe gari zile zinauzwa ama matatu owners wanafungwa jela, na ndio maana wameweza kuhama katika taifa la Kenya. Hawa matatu owners investors wameweza kutupia sababu mbili muhimu ambazo zimeweza kuwafanya wao kuhama hapa nchini. Unanielewa? Sababu ya kwanza, high cost of living. Oh no, high cost of fuel. Wachana na high cost of living. Hata hiyo mtazamaji wangu ni sababu, kwa sababu kipindi ambapo Wakenya wanalalamika eti kwamba gharama ya maisha iko juu, mtu hatakuwa anabakisha pesa za kupanda matatu. Unanielewa mtazamaji wangu? Sababu ya kwanza ambayo umeweza kutuambia ni high cost of fuel products. Unanielewa mtazamaji wangu? Speaking to Kenyans.co.ke, Brendan Marshall. Huyo ni Mkenya? Hapana. Brendan Marshall huyo ni mwekezaji hapa nchini, a senior member of Matatu Owners Association. Unanielewa mtazamaji wangu? Explained that the hike in fuel cost as well as the doubling of the value added tax VAT on fuel from 8% to 16% disrupted the business. Akatuambia hivi, if you hike the cost of fuel by 50 and reduce it by 2 shilling, at the end of the day there is nothing they, President William Samoei Ruto's regime, have done, Marshall lamented. If they want to help the sector, they must reduce it by certain percentage. They have been increasing the cost gradually. They should reduce it by at least 10 shillings. Unasikia? Sasa hivi tangia William Samoei Ruto alipoweza kuchukua hatamu za uongozi, mafuta yalikuwa 160. Sasa hivi yako 217. This month hawakuweza kuongeza Lakini waliweza kusimamisha zile bei pale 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 penye zilikuwa. Na ndio hawa wanauliza, unajua kipindi ambapo unaongeza mafuta maybe by 50, alafu ukuje reduce na shilingi 2, haujaweza kupunguza kitu hapo, wananchi watagoma kupanda magari kwa sababu ni bei ghali. Atakuwa anatafuta pesa za kulisha watoto wake ama atakuwa anatafuta pesa za kupanda gari. Na hawa matatu owners wanasema kwamba sasa mkiongeza bei ya mafuta mtafanya sisi tuweze kuathirika. Tuko na loans ambazo tunafaa kufanya nini? Kulipa. Tunaweza tukafungwa iwapo tutakosa kulipa zile loans, ama tunaweza tukafungwa kwa jela, ama magari yetu yauzwe, na hiyo ni hasara kwa kampuni. Na ndio maana unasikia kitu hicho kimeweza kuwafanya wao kuhama hapa nchini. The cost of fuel has a ripple effect on these other things. If it goes high, you have tampered with the logistics. Unasikia mtazamaji wangu? Vile vile kitu ambacho kinaitwa weakening of the dollar kimeweza kufanya hawa watu kufanya nini? Kuweza kuhama hapa nchini, weakening of the dollar. Kwa sababu mtazamaji wangu, sasa hivi shilingi ya Kenya imeweza kudhorora, sio kwanza, sio weakening of the dollar, weakening of Kenyan shilling. Sasa hivi Kenyan shilling imeweza kudorora when it's compared to US, United States of America is dollar. $1 is equals to 154 Kenyan shilling as we speak. Kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani ilikuwa ni 115, I think. Yeah, 115. Na sasa hivi mambo yameweza kuchemka. Na hii ndio sababu ambayo wameweza kusema na wao inachangia kuweza kuondoka kwenye hii sekta ya kibiashara. Kitu kingine ambacho wameweza kutoa ni corruption. Corruption, mtazamaji wangu, sote tunaelewa kwamba ni ufisadi. Corruption. Corruption inatokaje? Tuchore hii taswira. Wewe ni mwendesha ama wewe ni conductor katika gari fulani. Unajua kwamba maybe ulikuwa unafanya kutoka Nairobi to Kericho, kutoka Nairobi to Kisii. In between kuna our traffic people wanahitaji chao. In between kutoka Nairobi, let's say kutoka Nairobi to Kisii, in between upatane na traffic, kwa sababu siku hizi bwana wanakaa karibu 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 karibu, upate na traffic more than 7. Na hii traffic inahitaji wa pesa 2 ama 150 ili waweze kuacha gari lako wasilitafutie vijimakosa. Na nielewa, at the end of the day unakuta kwamba haujaweza kuunda chochote. Ukiteremka lazima uwachotee. Sasa nimekuambia kutana na trafiki zaidi ya vituo 7. Kila kituo maybe utoe 200 200 200. 200 times 7, 1400. Na tulipiga kwamba maybe kutoka Nairobi mpaka Kisii 1000. Just imagine hiyo transport ya almost two people. Na kurudi. So kwenda Kisii na kurudi umeharibu 2800 za kupeana kwa barabara. Vitu kama hizo ndizo zimeweza kusababisha hawa wawekezaji kuhama katika sekta hii ya uchukuzi, haswa kuweza kufunga biashara zao hapa nchini na kuelekea katika rubaa za kimataifa, mahala ambapo environment ni nzuri ya kuchapa kazi. Tumeweza kuelewana mtazamaji wangu? Sasa tuangalie effects za kufunga hii biashara ya uchukuzi. Our investors kipindi ambapo walikuja hapa nchini wakaunda biashara, walikuwa wamechangia katika ukuaji wa Kenyan revenue, kwa sababu ukusanyaji wa revenue, serikali ilikuwa inakusanya revenue kutoka kwa hizi matatu. Sasa hivi tunaangalia effects. Kipindi ambapo walikuwa wanakusanya hizi hela kutoka kwa matatu owners revenue, unakuta kwamba zinasaidia kuweza kufanya nini? Zinasaidia kuweza kuchapa kazi katika sekta mbalimbali. Unanielewa? Kipindi ambapo unaenda kuchukua license, kumbuka kwamba hiyo ni ushuru unalipa. Haya, kumbuka kwamba kama uko na magari 3, 4, 5, 6, lazima uweze kusajili kampuni yako ya uchukuzi. Let's say Eagle 8 Transport. Eagle 8 Transport, kipindi ambapo unaenda kuandikisha kampuni yako, kuna ile pesa ambayo unalipa.
At the end of the month lazima uweze kulipa ushuru. Kampuni Eagle 8 Transport ushuru wao ndio hii, ushuru wao ndio. So Kenyan revenue itaenda kureduce. Those are the effects zenye zinatokana katika hii sekta ya uchukuzi. Effect number 2, utakuta kwamba katika hii sekta ya uchukuzi, katika hizi kampuni ambazo zimeweza kufunga, mtazamaji wangu, katika huyu mzungu, huyu Mcanada, huyu United Kingdom ambazo alikuwa amefungua hapa nchini, alikuwa ameajiri vijana. Mmoja ni driver, wa pili ni conductor. Kwa sababu kama mabasi haya yenye kuna makampuni yamesajiliwa, sio lazima uweze kupeana pesa kwa gari, hapana. Unakatia receipt, unapewa kule mahala pa ofisi ya matatu, hizo buses, si ndio? Lakini mule ndani lazima kuwe na attendant. Maybe hizi basi kubwa kubwa kuna zenye zinasaidia na maji kule ndani, so yule attendant ndiye anasaidia na maji kule ndani. Kuna hizi buses ambazo zimeweza kunawiri kama sitaki kufanya advertisement. Anyway, unapata kwamba unapewa kasoda ndani unakunywa kunywa, so lazima kuwepo na attendant. Sasa tuko na driver, tuko na attendant, si ndio mtazamaji wangu? Hao watu wawili wanategemea hizi nauli zenu ambazo mnalipa ili na wao waweze kupata mshahara wao, wasaidie familia zao. Sasa just imagine hizi kampuni zimefunga hapa nchini, zimeelekea rubaa za kimataifa, maybe wameelekea katika mataifa mengine. Watu ambao wataathirika ni dereva na attendant, bus attendant. Na hizi pesa zenye huyu bus attendant alikuwa anapata, na yeye alikuwa anasaidia familia yake. Familia yake ilikuwa inakula, familia yake walikuwa wanapata karo, wanachukua watoto kwa shule. Maybe mtoto anapata ugonjwa, familia yake ilikuwa inategemea huu mshahara kutoka kwa hii basi waweze kumtibu mtoto. Sasa kipindi ambapo hizi kampuni zimeweza kufunga kutoka hapa nchini, mtazamaji wangu, eti kwamba favorable environment ya kuchapa kazi sio nzuri, watakuwa wameathiri mambo mengi. Kwa hivyo serikali inapaswa kuangalia hii sekta, wasije wakaweka ushuru kwenda juu. And by the way, nimeweza kusikia tu wanataka kuongeza mafuta pamoja na nguvu za umeme, yani electricity. So kama watu kama serikali inataka watu warudi kwa sola, mtu anunue betri yake alafu na kasola kake panel anaweka kule juu, anachaji mchana, usiku anatumia hiyo. Wache waendelee kufanya hayo mambo. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Ungepea nini serikali? Ungeambia nini serikali baada unasikia hii matatu owners wameweza kuhama kutoka nchini Kenya kwa sababu ya moja, high cost of fuel prices. Mbili, tukaweza kuambiwa what we call corruption. Wazo lako ni lipi? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usiondoke bila ya kupiga subscription.